Yes, karibu sana mtazamaji wa channel yetu ya JAhctive TV katika kuendelea kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinaendelea kuwa trending ama hit ambazo wewe wapaswa kuzifahamu vile ambavyo zinazungumzwa taarifa hizi na vile ambavyo taarifa hizi zinajiri katika kila siku. Lengo kubwa ni kuhakikisha hupitwi na burudani ya michezo ama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuwa gumzo na taarifa ambazo zinazungumzwa kila kukicha. Kubwa na la zaidi, kama ndo kwanza kabisa unajioni katika channel yetu, usisahau kuisubscribe channel hii, gusa na alama ya kengele ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Lakini maoni yako na komenti yako ni muhimu, endelea kushare nasi hapa, idondoshe moja kwa moja, tutaitazama na kuizingatia na kuisoma pia katika taarifa yetu inayofuata. Lengo ni kukupa pia wewe kipaumbele na kuitambua thamani yako katika channel yetu. Bana, jina la Fiston Kalala Mayele pengine ni miongoni mwa majina ambayo yanazungumzwa sana kwa sasa pale nchini DR Congo na hata hapa Tanzania bara, kutokana na nyota huyo kuendelea kufanya maajabu katika soka na kubadilisha mambo mengi kweli kweli katika mfumo wa upachikaji wa mabao ambao ulikuwa ukionekana ni changamoto hususan katika ligi yetu ya Tanzania. Lakini Fiston Kalala Mayele amekuja na kuonesha vile ambavyo watu wanatakiwa kufunga, lakini kuonesha mwamko mkubwa hususan katika utupiaji wake wa mabao, jambo ambalo kimsingi limekuja kuamsha furaha ya mashabiki hususan wa Young Africans ambao walikuwa wanakosa kwa muda mrefu mpachikaji wa mabao wakisuasua katika ligi, na hii ilipelekea pia hata ujio wa Fiston Mayele ndani ya kikosi cha Young Africans, kikosi hicho basi kuweza kutoa makombe yote matatu katika msimu ulioishia, na kwa hivi sasa ni wanaongoza katika msimamo wa ligi, huku Mayele pia akiwa ni top scorer ligi akiwa na jumla ya mabao 14 katika michezo 19 ambayo tayari amekwisha kucheza. Wakati katika msimu uliomalizika Mayele aliibuka kuwa na magoli 16 katika michezo yote 30 ambayo alikuwa amekwisha kuicheza. Kwa hiyo hii ni inakupa ratio ya kwamba Mayele amekuwa mkali zaidi wa kutupia kambani kwa msimu huu tofauti na msimu uliomalizika. Sasa katika hilo kulikuwa kuna competition ama shindano ambalo lilikuwa likiwashindanisha nyota kadhaa ambao ni mastaa wa DR Congo ambao wanashiriki pia katika vilabu mbalimbali kwenye ligi katika mataifa mbalimbali, hususan katika bara la Ulaya, ligi kuu ya soka ya Uingereza EPL, ligi kuu pia ya soka ya nchini Italia Serie A, ligi kuu ya soka ya nchini Ufaransa Ligue 1 na ligi kuu ya soka ya nchini Ujerumani Bundesliga. Kwa hiyo mastaa hawa wakiendelea kupambanishwa na Fiston Mayele ambaye anashiriki ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC Premier League. Katika hili Mayele ndiye ambaye ameibuka star na kuwashinda nyota 22 ambao aliingia nao katika kinyang'anyiro hiki. Kwa hiyo bado jina la Fiston Kalala Mayele likiendelea kuwa kubwa na akionyesha basi kwa jinsi gani ni top striker ambaye kimsingi ana kila aina ya kinachohitajika. Mapema katika mtandao wa leopardleader ambao ndio ulikuwa ukihost ama ukishughulika na kinyang'anyiro ama ushindano hili la kuwashindanisha wachezaji hawa wa taifa la DR Congo ambao wanashiriki katika ligi kwenye mataifa mbalimbali, basi siku ya jana uliweza kumtangaza Fiston Kalala Mayele, na hii ni katika LLF Awards ambapo Fiston Kalala Mayele wins the awards from the best Congolese player 2022, a first for an involving player in Tanzania. The trophy will be given to him very soon. Congratulations to him. Details are on our website. Mayele winner DR Congo, ikiwa pia imekuwa hashtag, lakini LLF Awards na yenyewe pia ikiwa katika hashtag. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mayele ndiye ambaye ameshinda ile tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Congo kwa mwaka 2022. Ni mchezaji wa kwanza pia kushinda kutoka Tanzania, lakini pia trophy ama hiyo tuzo yake ataipewa mapema iwezekanavyo, very soon, akipongezwa pia, congratulations to him. Ukurasa ule wa leopardleader ukimtangaza Fiston Kalala Mayele kuwa basi mshindi wa tuzo ya LLF Awards. Lakini hili likaibua hisia kubwa hususan za wapenzi wa soka, hata kwa wapenzi wa mpira wakiandika, lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga wenyewe ukizungumza hili. Mayele mwenyewe ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii, lakini anatambua mchango mkubwa ambao umefanywa na wananchi, ambaye ni timu yake ambayo anaichezea, akisema asanteni sana wananchi kwa sapoti yenu na upendo, daima mbele nyuma mwiko, ikiwa ni mara baada tu ya kuweza kuishinda tuzo hii. Lakini Manara hakuwa nyuma, ambaye ni msemaji wa klabu hiyo, ameandika value hii ligi kuu yetu inapandishwa na wachezaji wakubwa kama hawa. Nchi hii hakuna kama Fiston. Huyu ndio mwamba, ndio striker bora zaidi kuwahi kucheza Tanzania kwa miaka 20 nyuma. Ana kila kitu anachopaswa kuwa nacho, mshambuliaji namba 9. Wengi watakuwa mapocha wazuri, lakini control chumba kizima. Wengine wana nguvu lakini footwork zero. Wapo wenye maarifa lakini ball balance nehi. Huyu ni mzuri chini, ni mzuri juu, ni mzuri chini ndo usiseme. Ana ball brain kisha na nguvu, lakini bado magoli yake na staili yake ya kushangilia ni jambo la kinchi. Anafurahisha hadi watoto wadogo na waganga wa kienyeji, lakini wote wanaiga shangilia yake. Anafunga kwa staili zote, mpe voli anafunga, mpe cross uone ndoo zake, anafunga kushoto, anafunga kulia. King Mayele ni hadithi ndefu kuihadithia kama ya mfalme wa Nyirenda tu. Nje ya box na ndani ya box, kucheka na nyavu ni jadi yake. Jamani balaa, imagine anacheza bongo, lakini Wakongo pamoja na ubishi wao wote wanasema yes. Mabibi na mabwana, aliyepewa kapewa na mpewa hapo konyeki. Na wa mbili havai moja, nyie anaitwa Bugatti Mayele. Yes, ndiye mwenye Ballon d'Or yake kwa mwaka huu, ligi ya Tanzania na Kongo kwa ujumla, muite Fiston Mituzo. Kama nawaona vile Nzala jana walivyolala na nepi na kuumia kwa hili jambo, wanatamani angekuwa Firi au Macha, yani Chama, au ndiyo ingekuwa Inonga wao kwa sasa. Dunia simama ni shuki, hadi sasa wangekuwa washaandika makala milioni. NB, tupe hesabu Yanga tuna MVP wangapi na wale wenzetu je? Ukinuna natuma tena yale magoli yake mawili bata wa head. Hicho ndicho amekiandika Haji Manara juu ya mwamba Fiston Kalala Mayele ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka 2022 katika taifa la DR Congo, akiwashinda nyota wote ambao wamekuwa wakicheza kunako mataifa mbalimbali. Haikuishia tu hapo kwa Fiston Mayele, afisa habari pia wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe naye pia ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii, mchezaji bora wa DR Congo kwa mwaka 2022 ni Fiston Mayele. Asanteni wananchi, asante wa Tanzania wote mliopiga kura zilizomwezesha Fiston Mayele kushinda tuzo hii. Ni jambo kubwa kwake na kwa klabu yetu ya Young Africans, na ni jambo kubwa pia kwenye ligi yetu kwa ujumla. Hongera kwake Fiston Mayele kwa kuweza kupata tuzo hii ambayo ameipata na kuibuka pia mshindi wa kinyang'anyiro cha nyota ama mchezaji bora kwa mwaka 22 kutoka DR Congo. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyokuwepo, na ni pongezi hizi zikiendelea kwa nyota Fiston Kalala Mayele mara baada basi ya kuibuka kuwa mchezaji ambaye ni star pale katika taifa la DR Congo. Nafikiri nawe ukimzungumzia Fiston Mayele ama kumtazama utakuwa unayo mengi ya kumzungumzia nyota huyo, lakini itoshe tu kusema kwamba tuzo ndio hiyo imekwenda kwake pia akiwashinda mastaa wengi. Yapi ni maoni yako katika hili ambalo amelifanya na kulionyesha Fiston Kalala Mayele na kushinda pia tuzo na kuwashinda mastaa wenzake ambao wanacheza katika ligi mbalimbali? Usisite kutuandikia maoni yako hapa. Endelea kuisubscribe channel hii. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Sisi tumekuchagua na tutaendelea kukuhudumia.